Sawa.
Fanya hivi msichana, ameweza kuonea mbali. Hebu kimbia ujifiche huko, kimbia ujifiche before afike. Kimbia ujifiche, kimbia twende tu chini ya maji.
Hii tuseme kitu yenye nashuku, anti yangu ndo ya Illuminati.
Unashukungi anti yako na Illuminati? Na nini inafanya ushuku hivyo?
Mm. Juu kuna time yenye kuna siku yenye tulikuwanga nilikuwa nafua.
Okay, hi guys. Hi guys manze, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you man. Tuna appreciate tukapa masuala ya kawaida. Wanaopenda udaku basi. Karibu tusikize udaku hapa. So venye tumekuja nyinyi wenyewe pia mmeona venye kumekuwa venye kumekuwa. Tumeweza kukuingilia, tukuweze kuongelesha mama Mwende ndo aweze kutuambia kama anajua huyu mtoto, lakini tumefika hapo unfortunately tukapata that mama Mwende hayuko, eti alienda missing. Saizi hii ni siku ya tatu ama sijui ni siku ya nne, but hajaonekana kwa hizo siku zenye tulikuwa hapa, so hatujajua alienda wapi. So ndo tunajiuliza mama Mwende alienda wapi, kwa sababu tuko na Mwende hapa, yeye ndiye amejaribu kutuelezea mamaka alienda kununua sapa na hakuweza kurudi tena. Then from there huyu akamuuliza mama Mwende, akamuuliza huyo mama Auntie Mtoni akakuja akauliza mama alirudi. So huyu ndo msichana wake leo amebaki na question mark kujiuliza mama alienda wapi. So tuko hapa, mi nimeongea na huyu msichana nikamwambia before that wacha tumsikize, tutoke kwa boma tukuja hapa tumsikize vizuri, atuambie anataka aje, tuone kama tunaweza msaidia ama hatuwezi msaidia. Lakini before we continue, so unajua uko pale nje na wewe mwenyewe maybe you feel smart, unaumaumwa na tumbo bila sababu, uko na such a kind of things, sijui inaitwaje kwa kizungu, hiccups. Uko na hiccups, unawashwa washwa na huku chini unawashwashwa na tumbo, period zikikuja unauma na tumbo, uko na hizi magonjwa za snaha. Magonjwa za snaha ni kama hizi makonoria, masyphilis za kufanya ukikojoa unasikia uchungu, mkocho ni yellow, yani unasikia sikia vitu si vizuri ndani ya maisha yako, una sweat, harufu, bla bla, such a kind of things. Kuna vitu mingi zinakusumbua manze. Tuko hapa na tuko na daktari. Unapiga namba iko hapa chini ya screen at Kituo Smart KE TV, tunakufanyia dawa, tuna deliver, tunaelewana, unatuambia venye una feel, tuna deliver hiyo dawa. Kuna wenye tumesaidia, nimesaidia watu wengi, nimesaidia watu kutoka Westlands, Ruaka, Utawala, kuna Jacaranda, nimetibu watu wengi Umoja pia nimepeleka, Pipeline nimepeleka, na wanarudisha wanasema wako sawa. Kuna mwingine alisema, alikuwa amesema anatoka wapi hiyo, sita mention jina, lakini anatoka hizo area za Westlands, sijui wapi, Parkland. Inaitwa Parklands ama Westland iko karibu na Parklands, ndio? Hapo Parklands ndio tuliweza kupeleka madawa. Na pia amesema she's good. So my true fan, nunua dawa, kaa vizuri, toa gonorrhea, toa STI na UTI. Tengeneza tumbo, osha mwili, tuko na hiyo pia dawa ya kuosha mwili. So before tuendelee na tunataka tuongeleshane kidogo kidogo tukipiga story hapa. Tena kama uko na vitu za kuadvertise, unaweza advertise kama unauza plot, unauza mashamba, unarendisha nyumba, unafanyaje? Tunafanya hiyo mambo yote hapa Kinaga Ubaga. Mimi nimesema thank you. Na wacha nikaribishe CEO Emma na Becky. Karibuni. Nyinyi nataka muulize huyo msichana maswali, nyinyi ndio mtamuuliza maswali kwa sababu nyinyi ni wanawake. So yu ako nayo huko katikati, unaweza tumia hiyo. Ukiangalia huko unatumia hii, ukiangalia huko unatumia hii. So mtasimama hivi, rudini msimama hapa hivi. Nataka nyinyi mmuulize maswali, mimi nasikiza tu. Sawa sawa? Juu nyinyi ni wanawake. Emma, hii kazi eti ni mara ya kwanza kufanya. Karibu.
Hata sema na mpressurize.
Na usimpre, aongee tu kweli, aongee tu.
Hata sema na mpressurize.
Mama, uko poa? Uko poa
Niko poa.
Aya, karibia hapa.
kabisa.
Wacha asimame katikati yenu.
Kuja usimame hapa. Acha simame hapa katikati.
Asimame, nimeona asimame. Becky, wacha asimame katikati yenu.
Simama hapa.
Oh, by the way.
Asimame katikati yenu.
Aya. Na uko aje sahi sofa?
Niko poa but si vile sana.
Si vile sana.
Mm.
Why? Hivyo tu.
Lakini before aongee, tungempigia simu kwanza.
Eh, eh, eh.
Hata by the way unafaa upige simu.
Before nimpigie simu.
Aha.
So before my fans, I'm sorry.
Hebu before tuambiwe tuna date nikufunge hapa.
Oh. Before unajua tuita auntie akuje, tukimngojanga huyu akituelezea, tuweze kungoja auntie kwanza. Mtu asiongee, usiongee.
Nyamaza tu usiongee.
Pigia Auntie Muthoni.
Haiwezi kuletea shida, sawa? Mm. Hello. Hello.
No.
Jambo auntie.
Ah, niko salama.
Sijui kama umenijua.
Naona ni kama hiyo namba kuna siku nilipigiwa.
Ni sisi tuliongea na wewe na bado nimekupigia tena. Mimi ni Kitoo, sijui kama unanikumbuka.
Kito, nimekukumbuka. Nilikuwa hapo kwangu juzi.
Auntie uko wapi sahi?
Mimi niko chama.
Chama hii chama yenu ya wanawake.
Sasa.
Haya, chama imeisha ama bado uko kwa chama? Kwa sababu nilikuwa nataka kukuona kidogo. Niko na huku kwenu tafadhali. Nilikuwa nataka tuongee kidogo hii mambo kwa sababu naona pia mimi niliongea vibaya. So nimekuja tuongeleshane mimi na wewe.
Iko almost kuisha, nitumia nini location, nitakuja tu na bodaboda juu niko mbali kiasi.
Oh, utatumia bodaboda.
Eh.
So tutakupea dakika kama ngapi kwa umefika?
Ile location italingana uko wapi, wewe uko wapi?
Niko tu hapo kwenu tu, ni venye siko kwa compound yenu, but niko tu hapo kwenu.
Oh, sawa, kama uko hapo
So wewe penye uko ni wewe penye uko uta take dakika ngapi kufika kwenu kwako?
Hapo ni maybe like 10 minutes or 8.
Kama
Italingana na bodaboda. Naweza chukua bodaboda na kuja haraka.
Orange ya 20 hapo to 10.
Yeah.
So fanya hivi, wewe chukua, mimi nakuwekea link. Chukua bodaboda ukuje penye tuko.
Sawa.
Sawa, asante. Mimi nimedhani anasema ati ndachukua gari yangu.
Na akiongea malaika.
Akiongea ni malaika. Hao Wanakuanga na ulimi tamu.
Akiongea malaika.
So mnaweza ongelesha msichana tu, mimi niko tu pale nasikia. Nyinyi muongeleshe tu kwa sababu nyinyi wasichana na wanawake. Karibu.
So Mwende. Nianze ama utaanza? Asiseme na mpressurize.
Mi unajua mi namhurumia sana, nakahurumia. Ndio nikiangalia station yenye ilikuwa last time pia nashindwa hata ndaanzia kumuuliza maswali aje. Unajua?
Okay, Mwende. Sisi ni wanawake na pia bado sisi ni wasichana. Sawa? Kama mimi ni first born and nimelelewa kwa familia yenye imekuwa na issues as well. Sawa. So as a first born, okay, though mimi yes sikuachiwa siblings, sijaijipata in that situation. But sahi wale wenye wako nyuma yangu mimi ndo wao ndo ni responsibility yangu sahi, so I understand. Alafu naangalia naona we ni msichana wa shule. And sisi all that we want it's for the good of your family. Tupate mam, sawa? Akisharudi unajua pia unarudi tu shule. Hiyo ni sure bet. Juu sasa uta have kuangalia watoi. Akikuja maybe atafigure out vile atatafuta school fees. Una get? Hiyo ndio kitu yenye tunataka. But sasa because hata tuyuko sure of anything sahi, tuko tu 50-50, tunajaribu tu kufikiria kutable facts tuone mam, shida inaweza kuwa ni gani, alikidnapiwa na auntie ama maybe alitoka tu yeye akatembea akaenda. Kuna wengine pia unapatanga mtu amerogwa tu ametoka ameenda.
Do you know, sisi Hata tukuwa tunajua tutampata.
You get it?
We never knew.
Sasa unaona? So kitu yenye sisi tunataka ni tusaidiane. Utusaidie, you make this thing easier for us to solve this issue. At least si pia unataka mama rudi. No, at least aweze kuangalia watoto wenyu, pia wewe urudi shule unaona kwa form 4. So itabidi tumesaidiana, so una get? Itabidi tumesaidiana. So tunataka open up, ukuwe tu honest. Utuambie ni nini yenye utuambii na unaona inaweza ikatusaidia kupata your mom. Ile kitu yenye unajua imekuwa ikihappen kwa hiyo familia yenyu, hizi vitu fiche fiche, usituogope. Pia sisi pia kama mimi kwetu, mimi kwetu niko na anko yangu na ni mchawi. Mbona mimi nimekwambia na ni mchawi na anaroganga watu. Una get? But mimi nikijua maybe kuna kitu ita happen ya ni mtu wangu, mtu wetu, yani mtu wa familia yangu, mtu mwenye napenda na sitaki, nataka kusolve hiyo issue, mimi na open up, mimi naongea tu ukweli. Una get? So wewe nataka utuambiaje? Ni nini wewe ukikaa chini hivi usiku saa zenye umemaliza vitu zako zote ukae tu chini hivi, ni nini yenye unafikiria inaweza kuwa ni shida? Ni vitu gani wewe umeona zikimekuwa ziki happen between auntie na mom, ama hata mom ni katabia gani kenye unajua mama amekuaga na kenyewe Usiogope. Kama analalanga nje, wewe usiogope hata kutuambia. Sawa? Hata kama ni bibi ya pasta, hata kama baba yenu ni pasta, si kuna wenye wanakuwa na hizo tabia, usiogope. Juu tunataka tu tukusaidie tumrudishe home. So, hebu kwanza tuambie aje. Tabia ya mama inakuanga aje?
Okay, mam ni mpole. Shida ni ukimprovoke.
Ukimkosea.
Okay, na ukimkosea reaction yake, acha na yenye tuliona, acha na hiyo yenye mliona, acha tuone reaction ya saa zenye hakuna watu, yani like between wewe, baba yako, familia yako, auntie yako, anko yako, watoto wao. Hapo.
Reaction zake, yeye anapatia mtu last chance. Anaweza kupatia hadi kaa 10, lakini hujui ya 11 ni gani.
Mami wachapa?
Mam, kwanza kama for example mimi nikosee, huwa ananiongelesha kidogo, juu mimi ndio mkubwa. So akiniongelesha, alafu tuseme nimerepeat na akiniongelesha huwa si snob mam.
Ni makosa.
So tuseme tu madhe ni mkali yani. Yani ako tu maisha yake tu, ako tu yeye.
Ameendanga church. Ah, by the way, alisema
Walisema ni watoto wa pasta. Ndio maana maybe akona ametulia tu hivyo. So nani, hebu Mwende, hebu tuambie aje. Unaweza kuwa unajua ni nini inaendeleanga kwa huyo anti yako Muthoni? Inaweza kuwa kuna kitu unajua inaendeleanga ama uanga unashuku.
Ama hii uzushi, hii vurugu zote wanafanya nanga inakuanga issue ni nini? Ama sana sana ukisikia hii kiini cha hii mambo yote ni nini?
Mi tuseme kitu yenye nashuku, anti yangu ni ya Illuminati.
Unashukungi anti yako na Illuminati? Na nini inafanya ushuku hivyo?
Juu kuna time yenye kuna siku yenye tulikuwanga nilikuwa nafua. Kuna gari zilipitanga hapo home na ziliingia kwake. Then kuna wamama walikujanga ka group wamevaa ma white, ma red. Na tini wamama wa chama. Hivyo ndo nasikianga.
Na si uniform ya chama.
Na si uniform, juu hadi kama ni uniform ya chama inakuanga na rebu.
Zilikuwa gari za kala
Whitish na ma black.
Na black. Na hizo nguo watu walikuwa wamevaa, hakuna kukuwa na wanaume tu, ni wanawake.
Wanawake tupu.
Ama huko ndio amesema ameenda.
You never know. Okay, vile alikuja, vile au wamama au wenye walikuja sasa Walikuja wakalala, walikuja wakashinda, ama walikuja tu
Wanaingianga usiku, asubuhi wanatoka usiku, tuseme hapo 6. Ama wanatoka asubuhi.
So 6 ya jioni.
Eh, watoka sasa saa 1 ya asubuhi.
Ukienda shule unawaona.
No, so hiyo siku yenye uliwaona ulikuwa unafua nguo jioni. Ukaona wakiingia.
We?
Okay, hakunanga guys, hakunanga chama ya usiku. Mimi nakuanga kwa machama.
Na hakuna chama inavaliwa dress code
Na hakuna chama ya red na white. Mimi sijawahi sikia.
Chama za siku hizi wanavaa hivi. Wanavaa the same. Wanashika.
Okay, they wear the same but most of them ni manguo za isili sana sana.
Si suspicious
Zile ziko na maua maua mingi or wana nini kitenge. You get it? But sasa red and white.
Ama ni material tu inabaiwa inajenga. Sasa hizo nguo zinakuanga zinakaa aje?
Zimewafunika hadi mguu tena uso, unaona tu macho. Na
Okay, what do you mean unaona tu macho? Hebu tu
Yani as in tu imefunika kila hadi vidole, unaona tu macho.
Hapa tu.
Na si buibui.
Hapa tu. Na si buibui. Juu anavaa dress then kitu kia red wanaekelea juu. Something how somehow.
Ushaingia kwa huyu anti yako kwa nyumba?
We niingie bana nikuliwe na panya.
Ati panya?
Unasikia umbwa za huko zinaweza meza mtu. Eh, mimi kwa sijawahi ingia.
Hujaingia?
Mm.
Hata hajawahi kuwakaribisha akawaambia ati kujeni hata maji hivyo tu.
Hajawahi.
Sasa mkikosa kiberiti mnaombanga wapi?
Kwa neighbors.
Okay, see your aunt ako hapo.
Eh.
Unajua I'm expecting unaona vile mama yake kama hivyo mama yake vile hayuko and their aunt ako well off. Si ako na pesa. You get it? I'm expecting at least hata kama amewapea place ya kuishi akuya na wa support somehow. See, that is how families are.
Yeah, true.
So I don't get why life yenyu iko chini Na yeye yake ako na gari na ako na mama wa chama wanakuja na gari wako na dress code.
Ni hard na yake ni easier.
I don't understand.
And do they cook? Unasikia harufu ya mama pilao, machapo au watu wakikuja?
Nasikianga wakipika.
Unasikia wakipika? Yaani how do they relate? Unaishi nini compound moja na mtu wenyu lakini
Okay, kuna kitu ingine yenye tulisikia tunataka utuambie kama ni ukweli. Tulisikia kuhusu kuku haina manyoya alafu iko na nywele. Ni ukweli? Wewe ushaiona kitu kama hiyo?
Nywele za
Kuna yenye nilipatanga imekwama hiyo siku nikipita nilipatanga kuna yenye imekwama kwa gate.
Kuku imekwama hapo kwa gate.
Yeah, Nika ilikuwa inatoa kichwa ikakwama.
Okay. Okay, madam, naomba nikuulize tu swali kabisa. Tuache hapo kwa kuku. Tusiingilie kuku kwa sababu sisi hazituhusu. Ningependa nikuulize maswali. Wewe mwenyewe saa hizi venye uko hivi. According to you unaweza fikiria auntie yako. Okay, mama yako ako kwa mikono ya nani? Venye tu wewe mwenyewe unalala unafikiria nini inaweza kuwa imehappenia mama?
Nafikirianga kwa mikono ya auntie.
Kwa mikono ya auntie yako. Okay, mbona hujaweza maybe kumuuliza auntie, maybe uende umuulize auntie, wewe ulikuwa hapa na mkagombana na mamangu na mamangu akaweza kupotea, ama ujaribu venye unajua kwenye babaka anafanya kazi? Ama uweze kujaribu kuambia watu wa familia yenu, umejaribu kuwaelezea?
Juu mi kitu yenye nililelewa kwa ushago ya nani ya mama. Sasa nilikuja huku sijarelate vizuri na watu, hatuongea tuseme kuinteract sana na hii familia ya dad.
Lakini wewe unaogopa
Juu hadi naweza enda niambie, sasa unaona mam ni in-law kwa hiyo familia. Naweza enda niende niulize familia. Tena nianzishe vita ingine.
Uanzishe vita ingine. Lakini sasa wewe unaogopa huyu Aunt Muthoni. Do you think atachukua huyu nani? Okay, according to you. Juu sisi alikana akasema hajui anaitwa nani? Shiro. Akasema hajui Shiro na hajai muona. Wewe unaweza fikiria nini kinaweza fanya kikuwa anamkataa?
Shiro. Sijui. Juu Shiro nilimuonanga mwezi wa 5 na Disemba.
Hiyo ndio ulimuonanga huko.
Ya mwisho kabisa.
Tuseme wakifunga shule ndo anakujanga ama kuna wakati anakuja hata kama wako shule?
Ni hiyo tu vile walikuwa wamefunga.
Mumeenda ushago kwa kina Shiro?
Hapana.
Hamjaenda Murang'a?
Okay, when was the last time mama ya Shiro alikuja?
Alikujanga Alikuja Disemba akamwacha.
Umemuona the last time?
Alimwacha Disemba. Disemba na sasa tuko na mwezi wa 5 alikuja na nani?
Eh?
Mwezi wa 5 alikuja na nani?
April.
Mwezi wa 5. Hiyo mwezi wa 5 alikujanga ni auntie alimletanga kwetu.
Au alikuja tu hapa kwenu?
Eh.
Si kwa kina nani? Kwa kina kwa Muthoni.
Ni Muthoni kama Eh.
Ukisija kuelewa. Auntie mgani alimleta?
Auntie Muthoni.
Ndiye alimleta hapo kwenu. Alimleta afanye nini?
Sijui. Aliniambia juu hiyo tena hiyo mwezi wa 5 juu tumia nilipa yani tu kukosa kusikizana kiumbali umbali hivyo.
Oh.
Mnakusana mtu mnamnyamazia. Yani vile niliona na
mnaongea moja moja.
Akakuja akaniambia chukua mtoto. Nikamuuliza sasa, unaona hiyo time sikuwa najua mama yake space. Yani najua mama yake but yani sijui mama
ile yani mko ile. By the way unaweza jua yani si eti mko na ile socialness sijui nini. Juu mimi naona venye inakuja.
Tena sikuwa najuanga anakuwa na mahasira.
Huyu auntie.
Eh, nikamuulizanga nifanye naye nini? Akaniambia utamchukua umchukui, kamrusha kwa nyumba. Ningefanya na siwezi fukuza mtoto.
Akaenda wapi sasa?
Alirudi kwake.
Na nikuulize Mwende, baba yako na hiyo familia wako sawa?
Hawaongeangi sana juu baba anashindanga home only on Sunday.
Eh. Na baba na sasa tuseme anko yako wa hiyo side ya kina Auntie Muthoni pia wanaongeanga na nyinyi?
Ah, tuongeangi na yeye.
Hamuongeangi?
Okay.
Na tena yeye ashindangi home.
Ashindangi home. So in short wewe unataka je Mwende?
Mimi nataka tu mamangu aonekane na Shiro arudishwe kwa mama yake.
So unataka mamako aonekane. We.
Tutaanzia
Unaona aje tuweze kumsaidia? Ama tutrack hiyo namba yake tuone, but si sahi.
Namba ya mama.
Namba ya mama ya huyo. Tunafanya tracking. What do you think to sanitize mama huyu Muthoni?
And that was the best thing to do.
To sanitize Muthoni?
Eh, hapo ndio kila kitu iko hapo. Kila kitu iko hapo. Kama atakuwa guilty na mama ya huyu na mama pia, na pia uangalie kama utapata namba ya aunt.
Si ndio? Kwani iko wapi? Si mimi kwani hiyo simu nikichukua? Hiyo simu nataka nyinyi, nataka mnisaidie nichukue hiyo simu.
Kama atakubali na akikusumbua kai wewe.
Hapana, atakubali.
Tumconvince tu vizuri pole pole tuchukue hiyo simu.
Anataka mtu kaa huyu anataka tu kuongeleshwa vizuri.
So watoto wanatoka shule saa ngapi?
Saa 10.
Saa 10. So sasa bado ni saa 8 na madakika. Tujaribu by saa 9:30 wewe uko umeenda, uende ushughulikie watoto. So tutaka tu akuje hapa. Mimi nataka tu tusifiche fiche mambo. Wacha tumface direct huyo akiwa hapa.
Kama ni yeye tujue tu.
Kama ni yeye ni yeye, kwani ni nini? Tumwambie mapema ndo best bwana. Sasa watu oh, msimuita akiwa tunaficha nini na ataona hii video. Si ni ukweli?
Hata si ushamuita.
Eh, kwani tutaficha nini ati hatukukua na huyu huyu hakukua. Wacha akuja hapa huyu amuulize maswali nataka kumuuliza. Ama tu nini tujue
Si ndio? Wewe kitu nataka ugain courage, sawa?
Umuulize maswali venye unataka, sawa? Usimuogope.
Hakuna kitu anaweza fanya.
Hakuna kitu atakufanya. Kama wewe ndo kama mama yako alikuja akaongea na mamako tena akarudi akakuuliza kama mama yako amerudi. Alikuja kumuulizia nini kama amerudi? Alikuja kumuulizia nini hata ukijiuliza? So huyu mtoto tufanye aje? Shiro tutarudi naye?
Nitarudi naye mimi.
Shiro rudini tu na yeye. Acha tu nini tu.
Juu ona kama mama Mwende angekuwa tungemwacha, lakini sasa
Hatuwezi achia
Lakini bado hata mama Mwende mwezi muachie.
Hata ataibiwa sasa apotee kabisa. Hata achana hivyo. So tumkaribisha mama Mwende tena mtoto mwenyewe tena akae na Muthoni. Oh, karibu. Si mtasikia sasa alipotea na akapotea kupotea kabisa. Oh.
For the safety of the kid, endelea kukaa naye.
So my people, sijui amefika wapi. Umesema eti ame nini ame flash hapo?
Simu yako iko wapi?
Siko hapa na hawa. Nani nimepea simu yangu? Simu iko hapa. Sijui nimepea mmoja wenu hapa kuna.
Oti simu.
Hebu mpigie simu harakisha sababu. We, hii mambo ni mengi.
But usijali, kila kitu itakuwa poa.
Kila kitu itakuwa sawa fit.
Isikupe pressure. Isiko stress.
Yaani ama unaweka simu yako kwa mfuko na utaka kunipea. Eh? Ama unanichajia na sijui. Security gani? Acha tumuulize tuone amefika wapi. Sababu tuna waste time bana. Location amewekewa. Ama ame notice.
Ai.
Hello. Uko?
Oh, niko around ndio nafika.
Si ukuja umefika?
Eh, niko karibu.
Mbona hatukuoni? Si harakisha una
Sawa, ngojeni tu. Kwani mko na nani?
Si mimi niko tu na hao watu wangu.
Sawa.
Fanya hivi msichana. Ameweza kuonea mbali. Hebu kimbia ujifiche, kimbia ujifiche before afike. Kimbia ujifiche, kimbia twende tu chini ya maji. Kimbia ujifiche. Kimbia ujifiche, enda. Kimbia ujifiche, enda ujifiche. Director. Wacha ajifiche huko. Kimbia ujifiche, kimbia. Kimbia ujifiche before akuje, jifiche huko nyuma, hapo nyuma. Hapo nyuma asimuone. Akimuona anaweza leta shida, si ndio kweli? Haya.
Hata anaweza rudi.
Anaweza chungulia na arudi. Wacha atuone tu sisi akikuja. Acha tu. Acha tu anini.
Ngai mimi naogopa, mimi kitovu.
So unamuogopa wa nini?
Unaogopa nini?
Namuogopa wa nini?
Nashinda hapo.
Imagine hakuna kitu kubwa anaweza fanya.
Unajua hizi vitu zilitufuata hadi kwa kitovu, picha zilikuwa zinaanguka bila hata Kumbuki.
Wapi hapo? Ndio huyu naona. Anapiga kelele na anafika. Sasa chama ya mama iko aje?
Nyinyi tena?
Chama ya wamama. How are you?
Iko salama. Umehema?
Umehema. Usiheme. Ukihema unakunywa maji. Sawa? Ukihema you drink what?
Water.
You drink water. So come and stand here. Habari ya huko sasa. Sasa tumefika
Chama iko salama. Ni kutoa pesa tu.
Kutoa pesa.
Kusaidia.
Sasa tukawa tunataka tukuongeleshe kidogo. Unaendelea namna gani? Ha?
Naendelea poa.
Umeona kamera?
Naendelea poa.
Usishtuke. Usishtuke, si mambo yetu tunafanya kwa kamera.
Sasa unajua saa hata niliwazoea, nilijua once umesema ukitoa kamera.
Ukajua hiyo nayo ni kamera. Direct.
Kabisa. Kamera na kitoo wanakuanga hivi.
Oh.
Kamera na kitoa hivi. Ulienda, najua umenizorora kwa mtandao. Na ukaona mimi ni mtu wa kuchimbua haya maswala.
Kabisa.
Na haya maswala haiwezi nishinda. Lazima nichimbue.
Kabisa.
Na tena tutakuwa marafiki. Najua sasa hiyo ni adui wangu. Ukiniona sasa hii jina yangu unasema tu mimi niende hivi. Niende hivi. Lakini angalia doki zako ndio hizo zinakimbiana huko.
Zimenifuata.
Director zinaonekana.
Zimenusa nusa, zimenisikia.
Hizi doki zimenusa nusa mpaka kuna mtu aliniambia ati hizi sio doki. Hizi ni vitu zinakuchunganga. Ati ni masecurities wako.
Sasa ni watu ni funny sana. Nyinyi tu mmeziona, mmeona kama ni nini?
So umefanya vizuri umefika. Tuko na mgeni na tunataka tukuongeleshe mgeni akiwa.
Okay.
Na alikuwa ameenda kujisaidia pale. Mnaweza muita tu.
Mgeni wa kiume, wa kike?
Wa kike. Unataka wa kiume?
Sasa si lazima niulize.
Wacha tu akuje. Huyu unamjua mwenye anakuja unamjua?
Acha afike karibu.
Huyu.
Macho yangu haioni poa.
Nunua specs. Na juzi nikakwambia vizuri nikuachie specs. Ukakataa. Huyu umjui huyu mwenye anakuja?
Unajua saa hii imetoka kuona pesa. Sasa hakuna kitu kingine.
Haya. Ndio huyu Gigi, huyu Gigi unamjua?
Huyu ni Mwende.
Ni Mwende. Mwende.
Mwende, mambo?
Mambo.
Ai, kwani ulichange ulimi?
Bado uko na mama yangu.
Niko na mamako?
Sijui.
Sasa na nilimwambia ingie kwa chama, hakuingia. Mimi leo hata sijamuona. Ama alikwambia amekuja chama?
Muingiza kwa chama? Hiyo siku Unakuja kumvuruga kwa nini?
Muulize. Muulize.
Siku gani?
Hiyo siku.
Siku gani nilimfuruga?
Hiyo siku jioni ukikuja, hiyo siku after, hiyo ndo sasa siku mama, hiyo jioni mama apotee.
Na hakukwambia namfuruga kwa nini?
Hakuniambia hiyo siku, si ndio ni acha kunikoroga wewe, ni unajua pale mama yangu wako.